KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Ni mwendelezo wa furaha isiyokuwa na kikomo kwenye KASACO Media, yani burudani. Mimi ni Filson Munasile, Profesa Amos, niite Mwamba Burudani, na hii ni SPORTS ZONE, show nambari 1, mashabiki kutoka Nyarugusu Camp. Mengi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa burudani kwenye weekend hizi za hapa nyuma utajua yote hapa hapa kwenye SPORTS ZONE. Nikiangalia kamati yangu leo, kazi tunayokisikia kazini kwangu kuna kazi ndo siku ya leo. Upande wa kushoto na Demuto Makochali, amini bado usimsahau head coach Uraga, lakini brother Ruben pia mtemaji madini hatari sana kwenye kipindi cha SPORTS ZONE yuko hapa hapa. E bana, mambo ni mengi sana, mkata kwa ufa mtumwa. Tunaanza na hapa hapa nyumbani. E bana, mambo ya Alliance na Rashid hizo dakika 30 za jasho na damu zilitamatika vyema kabisa kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Hiyo tutayapata hapa hapa nyumbani, lakini bado ofisi ya Abe Mayele Kinwa ina barua nyingi sana zilizokuwa na kikomo, lakini majibu bado kutoka ambayo yako sahihi na ligi kuendelea tena. Tukivuka ngambo bana, kule Afrika Mashariki na Afrika yote kiujumla, kuna jasho la CHAN kuendelea muda si mrefu, Agasti 2 ufunguzi wa ligi itapigwa pale Benjamin Mkapa Tanzania na miamba mingine kufungua ligi ya CHAN. Lakini tukichukua ndege ya KASACO Media na kuingia pale nchini Marekani kwenye mji wa New Jersey, kuna mechi nyingine, The Blue ilinuka bingwa wa mashindano ya World Cup mbele ya bingwa mtetezi wa Champions League. Tuko na Makochali hapa, atatupa material yake na anajua kuhusiana na timu yake ya The Blue. Endelea kuwa nasi mpaka pale mwisho wa kipindi hiki. Jamani, habari ya saizi?
Salama salama.
Wazima?
Wazima kabisa.
Maendeleo vipi lakini?
Tunashukuru Mungu.
Tuanze kwanza na mechi ya jana imetamatika dakika 35. Kocha Makochali, unajisikiaje mechi ile kutamatika?
Kwanza ni kitu ambacho mashabiki wengi walikisubiria kwa hamu, kwa sababu mechi ambayo ilianza kuleta mtafaruku ni huo. Ni hiyo mechi ya Alliance na Regideso. Na maana yenyewe ndio imezalisha mabarua kuwa mengi katika ofisi yetu ya shirikisho, lakini tulishukuru kwa sababu mchezo ulianza vizuri na ukamalizika. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulifurahia kuona kwamba mchezo ambao ulisababisha ulisimama kwa muda umemalizishwa.
Kocha Uraga, pressure ya mchezo hapa kambini Nyarugusu imekuwa juu sana na mashabiki na wapenzi wa soka wamekuwa na lawama nyingi sana kwa shirikisho. Kwa upande wako unalizungumziaje hili swala?
Hilo swala kwangu naweza kusema kwamba wanachosababisha pressure iwe zaidi sana kwanza ni sisi makocha, kulingana na matamshi ambayo tunayotamka wakati tunafanya mazoezi na wachezaji wetu. Kuna baadhi ya kamati za timu nazo zinaweka pressure, lakini kitu ambacho watakachojua ni kwamba mpira ni dakika 90. Yale matokeo ambayo yatakayotokea tuwe tayari kwa matokeo yale, yani ndio hivyo.
7/7/2025 kwenye uwanja wa Bajuma Stadium ilipigwa mechi ngumu, mechi dume ambapo ni ya Makabe Hasira dhidi ya mashabiki wakali sana, hizo timu yenye mashabiki wengi Dragon Mauzo. Amini ukapata ushindi wa pointi 3 na mabao 2-1 dakika za jioni sana. Lakini mpaka sasa kuna sintofahamu nyingi sana, kuna uwezekano mkubwa ukabaki na Alaa Mauzo akapita. Ili unalichukuliaje kwa upande wako kama head coach?
Ni kawaida ya soka. Ni kawaida ya soka. Kila ambacho kitakachotokea basi napambana hicho hicho.
Sheria zinafuatwa kama kawaida?
Kwa upande wao. Kwa upande wao, lakini kwa upande wangu naona bado.
Sheria unahisi bado sana.
Ndio.
Brother Ruben, hebu tupe uhalisia wa barua zilipo kwenye ofisi za mkuu wa kambi na kadhalika.
Bwana, ni kwamba mtazamaji wa KASACO ni kwamba ofisi yetu bwana imegubikwa.
Yeah. Imegubikwa.
Yes.
Jahazi kuzama au?
Yaani ni kama vile meli mwanangu, afu kimbunga kimekuja mafuta hamna. Kwa sababu mpaka sasa hivi ligi yetu imesimamishwa kwa muda, lakini naona kuanzia kesho itakuwa kwenye move. Lakini licha ya kuwa kwenye move bwana, leo kulikuwepo na kesi, kuna barua za rufaa ambazo zimetupwa pale kwenye AFRN kwa sababu baraza la nidhamu alipokea barua kutoka club, kutoka Ultra pale wakilalamikia Club United. Okubede Mauzo na wenyewe wakatuma barua ya kulalamikia Makabe Hasira. So alitoka kwamba Mauzo amepata, Makabe kabaki. Na ikabidi Makabe wakati rufaa. Na leo ndo wamesikilizwa kwenye ofisi ya AFRN. Muda si mrefu bwana, majibu yatatoka. Kwa tunasubiria tuangalie, je, Makabe atabaki kula ule msumari wa moto au wataregeza kidogo? Na wakiregeza board.
Sheria zinamruhusu maamuzi ya AFRN, wanatakiwa uende board kata rufaa, ni haki.
Kukata rufaa ni haki, yes, ni haki ya timu.
Sio kwamba bado tunaangalia kwenye ligi hii, bado giza bado kipo, licha kwamba kesho tunaendelea, lakini tunaendelea na zile 16 bora ndo zinaendelea kesho, bado 8.
Ndio. Vipi upande wa kusini kule watu wa wanajiita wenyewe Madagascar au Zanzibar, Otra Askuna Club United?
Osri bwana, Club United baada ya kunyang'anywa zile alama kwamba imetumia uchawi hadharani Makabe na kata rufaa, wamesikilizwa leo kwenye ofisi ya shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba muda si mrefu majibu yatatoka. Mpaka saa hizi AFRN wapo njiani na wanakaa chini kuangalia na kupekua pekua karatasi zao ili kwamba waweze watoe maamuzi sahihi.
Ndio. Ndio. Asante sana. Amini makochali, sintofahamu zimekuwa nyingi sana kwenye ligi ya watoto. Tofauti na awali ligi zilizopita za Kasa Cup kuanzia round 1 na round 4, sintofahamu zilikuwa ni at least zimepungua, lakini hii ligi imekuwa na nyingi sana bato to bato, watu kutokuridhika na matokeo, watu kutoridhika na uamuzi wa waamuzi. Shida inatokana na nini mpaka tuwe kwenye hali kama na hizi hapa kama Nyarugusu?
Sawa ndugu mtangazaji, mimi niseme tu kwamba wanaosababisha timu kulalamika ni uamuzi unaotokea uwanjani.
Ndio.
Ina maana muamuzi anayesimamia mchezo anapoamua jambo ambalo halijakuwa kisahihi, hapo ndio inafikia timu husika kulalamika.
Ndio.
Na ikilalamika inatakiwa ipewe majibu yaliyo sahihi, yaliyo na ukweli kutokana na kile ambacho alichokilalamika, na inawezekana kinatokana na sheria.
Ndio.
Makosa ambayo refa amefanya ima mchezaji wa timu pinzani amefanya, inawezekana kikawa kwenye sheria. Ina maana anafikia hatua ya kulalamika kwenye shirikisho ili atende haki kwa kile ambacho sheria imeongea, na anahitaji ategemee kupata majibu mazuri. Lakini sasa tofauti ninayoiona mimi ni kwamba upande wa shirikisho sasa inapopokea zile barua, ina maana haitoi majibu kwa usahihi, kwa wakati, sorry, haitoi majibu kwa wakati. Na ndio maana unaona mtafaruko katika masuala hii ya soka letu hapa kambini Nyarugusu inakuwa mengi.
Ndio.
Kalenda inatolewa huku majibu bado haijatoka.
Haijatoka ndio.
Inakuja kutolewa majibu tayari kalenda imeshatoka.
Imeshatoka.
Kitu ambacho hicho kinasababisha hali ambayo haiwezekani kwenye soka letu la kambi ya Nyarugusu. Lakini barua zinapofika kwenye ofisi ya shirikisho, ofisi ya shirikisho inatakiwa izikalie chini na kuamua kwa muda ulio sahihi.
Asante. Kocha Uraga, umeyapokeaje hayo maamuzi ya AFRN ya mechi kwenye tarehe ya 7/7/2025? Mechi imetamatika 1-0, amini 2-1 kwa upande wako na ukapata ushindi dhidi ya Dragon Mauzo. Lakini leo hii meza imekaa na kutulia na kupindua kile ambacho ulikifanya uwanjani na kuwapa ushindi watu wa Dragon Mauzo. Mapokezi yako umeyapokeaje hayo?
Kwanza cha kwanza natanguliza kama vile mshangao na shangaa kwa sababu tangu mimi nilivyo hapa kwa sasa na miaka 43 na sijawahi kuona mimi kushuhudia timu ambayo imepata ushindi wa uwanjani
Ndio. Ndio. Yeah.
inachukuliwa zile pointi zake tatu kisa eti ushirikina au dawa. Katika miaka yangu hicho ni kitu ambacho kimenishangaza zaidi sana, lakini siwezi kaongea mengi, inategemea kila ambacho watakachokifanya ndio hicho, lakini najua kwamba kitaharibu soka letu. Soka letu kwanza limeharibika, tena litazidi kuharibika.
Lakini tukitazama kwenye sheria za hapa kambini Nyarugusu, sheria ndogo ndogo za ligi ya watoto dogo championship, kitu cha ushirikina kipo. Hiyo sheria unaizungumziaje? Ni sahihi au inaharibu soka la nyumbani?
Hiyo sheria ipo na hiyo sheria inafanyiwa kazi kwa timu zile za chini, lakini zile timu za juu hiyo sheria haifanyi kazi.
Sawa.
Sababu gani?
Yeah.
Kwanza unaweza kufuatilia mechi ya ufunguzi kwenye ligi ambayo tuko nayo kati ya AB3B na JHM Bilombe.
Ndio. Abetura Beja Emilon.
Timu zote zilitupa dawa.
Yeah.
Je, nani ambaye shirikisho? Je, watu wa shirikisho hawakuwepo pale?
Raka, tunaye kocha Abetru hapa.
Sasa yupo. Hii ninaongelea kwa sababu ni neno, ni kitu ambacho mimi nilikiona yupo. Watu wa shirikisho hawakuwepo pale.
Palikuwepo.
Na waliounda hiyo sheria walikuwa nani?
Watu wa shirikisho.
Kwa nini sasa wakufuatilia hiyo tatizo?
Unaona?
Ndiyo.
Kwa sababu timu ya Betro ni timu ambayo inajulikana, timu ya Bilombe ni timu ambayo inajulikana, hawezi wakafuatilia.
Ndiyo.
Unaona? Lakini kwa sababu amefika nini Makabe, Makabe acha tufuate. Nini Club United acha tufa. Kwa sababu ni timu kama vile ni timu za Tier Monde. Kama vile timu za Tier Monde hazina watu ambao wanaweza wakawate. Hicho.
Makochali sitaki kuyazungumzia sana aliyozungumza head coach wa Makabe Hasira. Hemu tuizungumzie kwa undani hii sheria ambayo imetoka mpya hapa nyumbani, haijawahi kutumika kazi na imeanza kutumika kazi kwenye ligi ya watoto wadogo Championship. Ukionekana una kidhibitisho uwanjani cha dawa na ukipewa yellow card tu itoshe kusema kwamba umepoteza mchezo. Hiyo sheria kwa upande wako wewe kama Abetro Abe unaichukuliaje?
Hiyo ni sheria ambayo ipo kwenye kanuni za ligi na yenyewe haipo vizuri, haijaikaa vizuri na watu hawajailalamikia.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila tuizungumzie hapa kwa sababu ni masuala ambayo tunatakiwa yarekebike. Katika hiyo sheria ya kusema kwamba mtu mchezaji akichukua dawa na kwenda kutupa kwenye mlango wa timu pinzani, ima kwenda kupuliza dawa kwenye mlango wa timu pinzani, ima kwenda kugusa makira ya timu pinzani, kuwa hiyo inaweza ikasababisha timu yake kufanya nini? Kupoteza pointi.
Poteza mechi.
Kwa kweli sheria ipo na inatakiwa itekelezwe, lakini kosa linaonekana upande wa shirikisho kutokutekeleza baadhi ya matukio kama na hayo kwenye michezo mikubwa mikubwa. Kama alivyodai kocha mwenzangu hapo wa Makabe Hasira, amedai kwamba kwenye mchezo wa ufunguzi kati ya Abekro na Jeshi Bilombe, hayo madawa yalionekana. Mimi siwezi nikasema kwamba yalionekana ima niliyaona, hapana. Na kama yalikuwepo na yalifanyika, inawezekana kwenye timu husika hawakuweza kulalamika. Na sheria kama sheria haiwezi kasubiri mtu mpaka alalamike ikiwa tayari kimeonekana, wale wahusika wa mchezo wameona lile tukio na ni tukio ambalo limekatazwa kabisa, wanatakiwa moja kwa moja wafikie hatua ya kupeleka barua kwa timu husika ambayo ilifanya hiyo kosa na kuambia kwamba jamani, mmenyang'anywa point kutokana na 1 2 3. Japokuwa timu husika haijalalamika, lakini sisi tumeona hiki na tayari tuna kidhibitisho hapa. Hiyo hapo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo shirikisho ihakikishe inasimamia sheria zake vilivyo. Wasiangalie kwamba hii ni Bilombe, hii ni Abekro, hii sijui Makabe, sijui nini. Wakifanya hivyo ndio pale wanaelekea kuharibu soka letu la kambi ya Nyarugusu. Na ni soka ambalo linafurahisha wadau wengi, linapendwa na wadau wengi wa kambi Nyarugusu, na hata matukio ya wizi yamepungua kwa sababu ya nini?
Nje ya kambi.
Wanaelekea sana kuangalia soka letu la hapa kambi. Kwa hiyo wakiharibu watakuwa wanaharibu kila kitu kwenye kambi yetu.
Brother Ruben, baraza kwa juu juu kuhusu hii sheria mpya ambayo imeanza kufanya kazi na imeleta mkakazi mwingi sana na imeonyesha kuwaumiza walio wengi sana. Imagine umepata ushindi ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja meza ikapindua ushindi wako, ikaonekana wewe umeshinda na mwenzako kashinda. Hemu tupe kwa juu juu baraza, hii sheria ipo kwa usahihi au ndo vile haijakaa sawa?
Sio kwamba sherehe ipo vizuri, lakini shida ni utekelezaji. Je, umeanza lini na kwa nani? Kama walivyozungumza watangulizi pale. Na kingine ni kwamba viongozi wa vilabu wanachangia kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwamba wamepewa sheria, haijawa kwenye barua, wamepewa, ingetakiwa wasomee timu zao. Ina maana wasomee wadau, wasomee wachezaji wao, mashabiki, kwamba tulichokileta kwenye shirikisho ni hiki hapa. Kingine ni laumu shirikisho kushindwa kutoa ufafanuzi wa sheria kwa viongozi wa vilabu, kwa sababu kwamba inapokuja ligi, kabla ya ligi nyingi, kwanza kuna vikao vya tathmini. Ligi imeisha, kuwepo vikao vya tathmini, hatua ishe kuwepo na tathmini, kwa sababu kwamba ndani ya tathmini ndo inasomwa ile sheria mpya ambayo inaweza ikaleta ukakasi kwenye timu au kuleta hasara kwenye timu nyingine. Lakini hapa tunaona kwamba ligi ikiisha tunachomeka nyingine, hamna vikao vya tathmini na hamna ule unani wale wanasheria kusema kwamba watafsirie watu au matimu sheria za ligi. Kwa kwamba niombe shirikisho kabla ya ligi wafanye tathmini, pili wasomee watu sheria zile ndogo ndogo, sio kwamba tunaziandaa. Unaweza ukaandaa kitu ukampa, wao wanachukua tu wanasoma tu kalenda. Mpaka saizi kuna viongozi wengine wa vilabu hawajui sheria hii kama hipo, wameshtuka baada ya kuona Makabe kangatwa na Club United kangatwa.
Club United pia kaletwa.
Kwa hiyo ndo hicho ndo kimewashangaza walio wengi. Kwa hiyo kwamba wawepo na muda wa kuzipitia zile sheria mara kwa mara kwenye mechi zao zile, kwenye karatasi zao wao wanazisoma, na kwenye mazoezi wanasomea wachezaji zile sheria, kwa sababu kwamba wanaofanya kile ni wachezaji.
Karatasi zao.
Kwa hiyo akisomewa yeye, bwana, unaona hiki ukifanya hiki uwanjani ni kosa kisheria, kwa kwamba hilo tunaona litapunguza ukali wa sheria. Na pili, sheria kusema kwamba mtu anyang'anywe pointi kisa dawa, kwanza ushahidi upo wapi? Kwa sababu tukiuliza shirikisho wa watu waliolalamikiwa watuoneshe huu uchawi hautokuwepo. Serious.
Yes.
Kwa kwamba ni sheria ambayo ndani yake ina mabano sana. Sio kwamba inatakiwa kwamba ikitolewa hivyo, kwa maana tukisema kamisa ndiyo imeonyeshwa kadi ya njano kweli, kwa sababu tunasema kuna kadi zingine zinatolewa kimakosa.
Makosa, yes.
Kwa hiyo sio kwamba ikitolewa bwana Oitro alitupa dawa, hebu tuone hiyo dawa, utaionyesha kama kamisa. Kwa hiyo pawepo na kisanduku fulani, akishalogota dawa kula anaiweka pale kama kidhibitisho.
Kama kizidishio.
Yes.
Asante sana. Hapo jana kulipigwa mchezo mwingine mmoja wa Alliance de Force dhidi ya Regideso, watani wao wale. Dakika 35 zilizokuwa zimekatwa ndo zilimalizwa jana, lakini matokeo yalikuwa vile vile 0-0, hakuna aliyetikisa wavu wa mwenzake. Bana, ilikuwa ni mechi ndume, mechi ya kiume kabisa. Hivyo Alliance bingwa mtetezi kubaki kwenye makundi na Regideso AFD Maendeleo kusonga mbele. Tunaparaza kwa juu tu, lakini tuingie mambo ya Afrika. Joto la Afrika limekuwa kubwa sana kwa upande wa CHAN, aiza kuelekea CHAN ambayo inakaribia kupigwa mwezi wa 8 tarehe 2 kwenye nchi tatu. Inapigwa hapa Taifa Stars wakiwepo, watu wa Uganda wakiwepo pale, itapigwa pia na Kenya Nairobi. Ndizo nchi tatu kupokea CHAN, kupokea mataifa mengine ya Afrika. Tupate kwa uchache sana uchambuzi wa wachambuzi ambao niko nao hapa. Makochali. Na sisi sote Wakongomani hapa au kuna Mtanzania? Uraga, wewe Mtanzania Mkongomani?
Mimi mchambuzi wa soka, siwezi kuambia kwamba nipo upande fulani hapa.
Au upande. CHAN iko mbele ndefu sana. Taifa Stars ashiriki mashindano haya, lakini ameichukua CHAN na kuiweka mikononi mwake yeye, Tanzania, Nairobi Kenya, lakini bila kumsahau Kampala Uganda. Kwa upande wako unazungumziaje kuhusu CHAN?
CHAN sisi tunaisubiri na hususan labda nizungumzie timu ya Tanzania.
Okay. Yeah.
Ni timu ambayo imejiseti kabisa kwa aina yake, ipo vizuri, ipo na uafadhali.
Yeah.
Kianzia kwenye upande wa mabeki wake wapo imara na wanacheza inavyotakiwa, lakini pia mido imejiseti vizuri na ushambuliaji wake upo vizuri. Tuseme tu kwamba tusubirie na tuangalie kama mambo yataendaje kwa upande wa Tanzania, lakini kwa sisi Wakongomani, mimi ni Mkongomani,
Karata yako ipo wapi? Leopard.
Leopard kabisa itafanya vizuri kwa sababu naamini wachezaji wetu wa ndani wa DRC wapo vizuri na wataendelea kufanya vizuri.
Yeah. DRC bana imepewa kituo pale Kenya. Mechi ya pili itakuwa DRC na Kenya Nairobi. Kwa hiyo wapenzi wa Leopard bana, mtakuwa mpo Kenya Nairobi. Andaa nauli yako ili ufike Kenya Nairobi. Kocha Uraga, kwa uchache sana izungumzie CHAN.
Naweza kusema kwamba timu ya Tanzania wapo vizuri.
Ndio.
Taifa Stars wapo vizuri kwa sababu kulingana kwanza, unajua ligi yao imeshika sehemu nzuri, na walio katika ligi yao wachezaji wengi ni wachezaji wa hapa hapa ambao wanacheza ligi yao.
Ndio.
Na tena gisi ligi inachezeka nyumbani, lazima watakuwa na motisha mwingi.
Amsha amsha.
Amsha zitakuwa nyingi pamoja na mashabiki vinginevyo. Unajua rais wao gisi anavyo wapa motisha, lazima hapo unaweza kawapa fursa ya kufika sehemu nzuri na kufanya kitu kizuri.
Hivyo imiza, yes.
Kuna timu ya taifa ya pale Afrika Kusini ambapo kweli kumejitokeza timu kubwa kama vile Mamelodi Sundowns ambayo ina wachezaji wazuri pamoja na zingine timu zile kama vile Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mazoa, zote zile uwaga zina wachezaji wazuri wazuri tena wazawa, sio wa kigeni zaidi sana, kwa sababu sheria pale Afrika Kusini timu inabidi ichukue wachezaji kama 6 tu wa kigeni, wengine wote wa pale nyumbani.
Yes. Yes. Orlando Pirates na wengine Kaizer Chiefs. Sio kingine ndani.
Na hicho kupitia hicho kweli, kupitia hicho kinaweza kikawalipa kweli.
Kawalipa. Yes.
Kuna timu ya Morocco. Hiyo timu ya Morocco nayo kweli kweli ina wachezaji wazuri sana katika timu zao, kama vile timu yao hiyo mabingwa wa nani hapo
Wydad, mabingwa wa Confederation.
Confederation, ina timu nzuri, wachezaji wazuri zaidi sana. Na sasa upande wa Leopard DRC kweli kweli wana Vipengele vingi ambavyo vinaweza kusababisha timu isifanye vizuri.
Sasa vizuri, yes.
Kwa sababu kuna vipengele vingi, mambo hali ya usalama, vinginevyo, yani serikali mazumuni yao yote yapo kwenye mambo ya kivita kule.
Sasa hali ya usalama
Sasa hicho inaweza kikawasumbua. Lingine la pili, wachezaji wote wale wazuri wazuri wote wametoka ndani ya nchi.
Hapo ndani ya nchi, hapo nje.
Hata kwa sasa kwa ranking ile ya nani ya ligi bora tumetoka kwenye sehemu ya 4 hadi tumefikia kwenye sehemu ya 8. Unaona hicho. Yaani hapo kuna kitu ambacho kinachoonyesha kwamba kuna mapungufu ambayo yanayotendeka makubwa pale.
Makubwa mno.
Ndio hivyo.
Yes. Kwa uchache sana Brother Ruben, hebu izungumzie Chani kwa uchache sana.
Chane bwana ipo kitofauti kama tulivyoona pale jana gisi Chelsea walivyomunyuka PSG. Watu wengi hatukutarajia.
Amini Chani ya Afrika.
Nimesema kwamba ni kitu ambacho kitakuwa ni tofauti.
Okay.
Kama jana tulivyoona mechi ya PSG na Chelsea, wengi tulikuwa tutarajia alichofanya Chelsea. So kwamba Chane bwana na yenyewe itakuwa tofauti kwa sababu kwamba ni timu ambazo walikuwa kwanza hawajazoeana na kila mtu anajiandaa vya kutosha msimu huu, licha kwamba ya nchi zile ambazo ziko kwenye sitofahamu za hali za kiusalama ndo zina challenge.
Mgogoro mwingi sana.
Kwa sababu kwamba lakini zile zingine bwana wapo vizuri. Kwa tutarajie lolote lile.
Tuparaze kwa juujuu fainali ya jana ambayo imepigwa The Blue dhidi ya mabingwa watetezi wa Champions League PSG, huku kijana mdogo sana kutoka Uingereza Cole Palmer akitoka mshindi wa mchezaji bora, lakini mechi hiyo yeye mwenyewe aliua mwenyewe mguu wake wa kushoto mabao mawili na assist moja ambayo alipatia mchezaji kutoka Brazil Joao Pedro. Lakini na mshabiki kindaki ndaki wa Chelsea ana mengi ya kutujuza siku ya leo. Habari yako kiongozi?
Ni nzuri.
Nchi aidha ulimwengu uliwapa asilimia chache sana kwa mshindani wenu ambaye ni PSG kutoka kule Ufaransa, lakini zile paseti ndogo mlizitumia kwa manufaa makubwa na mkapata ushindi. Mnahisi mlimuulia wapi PSG?
Ni kweli kwanza tuseme kwamba dunia mzima ilikuwa imeipa timu ya PSG nafasi ya kushinda ubingwa, lakini mchezo wenyewe ulikuwa tofauti kabisa na matarajio ya baadhi ya wadau, na hiyo ilitokana na Chelsea, niseme ni kawaida yake. Ukiona Chelsea imefikia hatua haipo vizuri kwenye ligi yake, ligi tuseme ligi kuu ya Uingereza, nafasi ya 3, ya 4 ama ya 6, na akifika fainali utegemee kwamba hapo kuna matumaini makubwa ya yeye kuchukua kombe. Tukiangalia fainali 2000 sijui na ngapi kule ilipokutana na Bayern Munich, Chelsea ilikuwa ya 6 msimamo wa ligi
2012 na 12,
na 21 na 12.
na 12, 21, 18 ilikuwa na Man City.
Chelsea ilikuwa nafasi ya 6, ikaenda kufanya vyema kule, ikachukua kombe dhidi ya Bayern Munich. Bayern Munich ambayo ilikuwa inasifiwa sana. Lakini pia tuangalie hapa timu tulipochukua kombe la Confederation ndio ambayo tulikutana na Villarreal,
Real Betis.
Real Betis. Lakini pia hatukuwa vizuri, lakini tukaenda tukashinda. Hii tena hii ambayo tulikutana na PSG, wengi tena waliipa kabisa nafasi kubwa PSG, lakini matokeo ndio kama nayo. Kwa hiyo tulicheza kwa hali ya juu ili kuhakikisha tunarudisha ubingwa nyumbani Uingereza.
Sana bingwa mtetezi wa Champions League kupata nafasi hata ndogo ndogo zile za kusema kwamba anaweza akajifafanua na kupata ushindi katika mechi ile ya jana. Mnahisi mifumo ipi ambayo alitumia head coach Enzo na kupata ushindi kwenye mechi ya jana?
Kwanza PSG huwa inatumia mifumo ya mabeki watatu. Beki watatu mmoja tumika kama vile winga mshambuliaji. Na huyo winga mshambuliaji kwa mfumo ambao kocha wetu ambaye alikuwa Neto, yeye hakuruhusika kucheza. Aliruhusika au anaenda kama vile fullback mshambuliaji. Akawa kipanda moja kwa moja pia yuko naye. Lakini pia hapa katikati PSG huwa wanatumia mchezaji Vitinha kuchukua mipira na kuwakilisha. Yeye ndio mtego kubwa pale katikati wa timu ya PSG. Na maana timu ya PSG kama itapata mafanikio, kama itapata mipira mingi sana kule kwenye ushambuliaji wake, ni huyo kijana alithibitika kwa namna moja au nyingine, ambayo mwalimu wetu alijiseti ili kuhakikisha huyu kijana asipate nafasi ya kusambaza ile mipira yao. Ndio maana uliona Dembele wako wakina Doué panua, lakini alikuwa amebanwa.
Kutokana na mfumo ambao mwalimu wa timu ya Chelsea aliutumia kwa ajili ya kutokuwapa nafasi ya wao kucheza. Na ndio maana uliona nyingi Chelsea iliudhibiti mpira kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo hilo ndio lilisababisha sana PSG kutokufanya vizuri na kutokuwini kabisa ubingwa wa jana.
Brother Ruben, kwa uchache sana, hebu tuambie jana ilikuweje na ilikuwa ya aina gani kwa upande wako?
So bwana, spidi walioanza nayo Chelsea ndo walimaliza nayo, lakini tushukuru kwamba kwa sababu kwamba Chelsea walikataa kuwafata PSG kwa mfumo wao, kwa sababu kwamba ukiangalia Chelsea waliweka mshambuliaji wawili tu, na maana mchezo wao walichezea katikati na nyuma. Hasa hasa PSG walibanwa sana pale katikati, kwa sababu unajua kwamba PSG ni timu ambayo wachezaji wao wakati wakipata nafasi mnaumia, na ni kitu ambacho kocha wa Chelsea alikwenda kujifunza kwamba nikibana kati nitawamudu sana majamaa, kwa sababu beki ya PSG hawana mbio. Ukiangalia mpira waliofungwa sana ilikuwa ni ya kuchomoka. So kwamba beki wa PSG waitegemea sana mipira hii ya kupesi nini. Chelsea wanaga ule mchezo toka awali. Waga wana mpira wao tunasema kwa lugha nyingine ya kuvizia, kwamba mnawashambulia vizuri lakini Wanaotea.
Wanaotea.
Yaani akipenyeza tu kidogo wanawaumiza, na ndio mfumo aliotumia jana.
Asante sana. Bana, hiyo ndo Chelsea ya jana ilivyong'aa mbele ya bingwa mtetezi wa Champions League PSG, huku Cole Palmer akiwa mchezaji bora, lakini wakishangaa shangaa wakina Donnarumma, mchezaji golikipa bora Sanchez kutoka Spain ndo amechukua tunzo hiyo, lakini wamepata tunzo ya Golden Boy kutoka kwa Doue, aidha kijana wao mdogo sana Doue. Mimi ni Filson Munasile Profesa Mosi nikikamilisha Sport Zone. Big up sana kwa wanangu wa hapo USA ambaye ni chifu wa Salima, shabiki kindakindaki wa Chelsea, lakini Ibra Kasuga naye shabiki kindakindaki wa Chelsea. Hii ni Sport Zone, tukutana katika kipindi. Asante.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.